Unajua hii ina A na B, upande wake.
Eh.
Sasa bwana bwana. Bwana vipi bwana?
Niko vizuri.
Shemeji vipi?
Fresh.
Hebu niambie, kuna vitu mpaka leo hujavielewa hivi kidogo inabidi uvumilie kwa sababu ndio mapenzi tena. Unajua wakati mwingine kila mmoja anakuwa na udhaifu wake. Vitu gani ambavyo kiukweli kabisa sasa bwana Musa da, yani inatokea lakini ndio sina namna, nimeshikwa pabaya.
Mimi nafikiri hamna, na hata sometimes ukiangalia kiukweli kabisa. Naweza nikasema labda kwa sababu mimi nakaa huko nyumbani kuna vitu vingi sana vinatokea vya kwa vya uongo na kweli vyangu mimi kuliko vyake. So ukiangalia kwenye mzani inaonekana labda mimi naonekana na matatizo mengi, lakini kwa sababu nafikiri niko huko na nishamwambiaga kwa sababu mimi niko huku na mimi nimetokea huku. Kwa hiyo ina maana media zipo nyingi, wananifahamu zaidi. Kwa hiyo watu kila siku vinakuja vitu vipya vipya, kwa lazima uvumilivu uvumilie. Lakini kwa Kay inakuwa ni mimi sije kukutana na vitu hivyo mara kwa mara, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaishi South Africa. Kila angekuwa anaishi Uganda, da, inawezekana angekuwa nishakufa na pressure. Kama mwenyewe anavyosema watu wanamtongoza kila siku.
We.
Atungoja kidogo. Upande wangu huo mwache anakuja huyo.
Ah, naguna tu kama vile.
Kwa sababu hiyo we, yani kama unamshtua sasa, mwache bwana.
Eh.
Ndio.
Hasa na uzuri vyombo vya habari vya South Africa kwa vi entertain sana masuala ya udaku na nini, na wale watu wengi ambao wanaendesha peji za udaku hawapo South Africa, kwa hiyo kuchokoa chokoa vitu vya uongo na kweli inakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo inanipa nafuu sana. Na nafikiri ni moja ya mahusiano yangu niliokuwa nayo yananifanya ni enjoy na nifurahie mahusiano. Yeah.
Safi. Sasa kuna pala kidogo umegusia.
Ndio.
Na mimi na hakika labda kuna wakati huo mnazungumza, wewe ukijua kabisa kama vile ambavyo unapataga inbox kule, you know what Diamond, you know me, yani si unajua tena lazima kidogo ukitaka kuonyesha mubashara una change pale kidogo langu.
Eh, you know nini nini.
Wewe wanakupataga sana Mbobo na ahadi nyingi sana nzuri kwamba mimi naukabidhisha moyo na ikiwezekana Zari yani wanakuumiza tu na kupotezea muda wako. Na pia Zari leo amekiri kwamba kuna wana wanakujaga Mbobo wakisema dogo bwana wewe bwana sikiliza bwana mpaka katikati ya viuno jukwaani nini sikiliza.
Kweli. Kweli.
Wewe njoo pumzishe maisha huku. Mama ashakwambia yoyote kwamba kuna mtu anamsumbua sana imekuwa too much.
Mimi nafikiri ni unajua
Kama alimtaja mtu kuja twende tu na kwa sababu si ana yani amekuwa too much, ni maombi katuma na hajakubaliwa. Sasa watu wanaweza kusema kwamba maombi yako yale tumeyapata, umejua. Alishakwambia yoyote yule.
automatic kitu mwenyewe unajua kabisa kuna watu watakuwa wanamtongoza. Kama hivyo mimi sina tabia kushika simu yake. Japokuwa kuna nyembe nyembe za mtu mmoja kutoka huko kwa Bongo nishasikia na leta fahamu sala ndio.
Ehe.
We.
Alikuwa anamsarandia Zari.
Nikasema sasa masuala ya kusumbuana kupiga simu Kigoma tena ya nini?
Ya, sasa upige Kigoma, simu upige simu Kigoma kwa nini?
Kaja huyo sasa. Huyo kaja sasa.
Diamond, upige simu Kigoma nini?
Basi baby akamblock lia zake mbali.
Lakini jamani hapa hapa Bongo. Ni mfanyabiashara.
Unamjua?
Ngoja kwanza, twende naye taratibu.
Kusema siwezi kutaja, lakini kuna watu hapa kwa
Twende naye taratibu jamani.
Eh.
watu kwa wanasarandia.
Eh, kajifanya yeye ana pesa nyingi.
Mm.
Mwanzo kama kwa mwanzo kuna watu kwa kujifanya wao wanataka ukaribu sana na baby, kujifanya wao ndo wanamuelekeza Diamond anafanya hivi na hivi. Yaani unajua kuna watu wengine wana mambo ya ushamba, na kama ukifika ukikumaliza hapa ndo wanatengeneza nafasi za wao.
Okay.
Ndio hivyo, lakini nikakaa nikasema sasa hata swala hili dogo tena mtu mmoja kweli ya kupiga simu Kigoma nafikiri itakuwa vizuri na so
Ah.
Kwa hiyo labda inapotokea mtu anamsumbua sana Zari, huwa una maamuzi ya kupiga simu tu Kigoma. Na ndio tunataka tuende taratibu.
ikabidi tutumie ustaarabu mdogo wa kublokiwa basi.
Kwa hiyo
Alafu wewe si umemuuliza swali kwa sababu si jirani yako huyu jamaa wewe.
nani?
Huyu jamaa hapo chini.
Yupi huyo tena?
Si mshikaji yule anasema siku ile pale live chini kwa tumeka pale Mtaruni.
Mtaroni.
Eh.
Ah, jamani. Ili si simu ya Kigoma au simu ya Mtaroni? Mtaroni ni Kinondoni. Sasa hii ni simu ya Kigoma.
Ah ah. Mkubwa huyo msumbufu ambao umeuliza. Si yule mshikaji hapo mchini hapo Mbezi chini hapo chini hapo.
Ah, huyo mshikaji mwacheni anatupotezea muda.
Eh, hana bwana, hana shida, mwacheni.
Kwani hebu ngojeni kwanza, Mbezi chini. Mimi napo kama Mbezi chini kuna mtu anatajwa sana Mbezi chini.
Eh.
Ni haya majina ya juzi.
Labda mwenyewe alikuwa anataka tu kujaribisha bahati yake jamani.
Ngoja kwanza, we you never know, labda unaweza kutana na mtu tutafahamiana naye.
Ah. Sasa wewe nini?
Eti ni nani Mbezi chini?
Huwezi kumjua.
Twende mwanangu taratibu.
Ameshasema huwezi kumjua.
Huwezi kumjua.
Eti Zari yule ambaye anakusumbua sumbua sana Imbobo ambao umeblock ni.
Hamna, huwezi kumjua.